Kwa sababu tunachokishukuru katika mkoa wetu wa Pwani, muda wote mpira umekuwa ukichezwa katika mkoa mzima, kwa maana kila wilaya mpira unachezwa, ligi na pamoja na mashindano aina mbalimbali yamekuwa yakifanyika, na hatimaye hivi sasa kama unavyoona ni kwamba tupo hapa katika wilaya hii ya Bagamoyo. Leo ni tarehe 3, tunafungua ligi yetu ya mkoa ngazi ya 9 bora. Mashindano ambayo yalipelekea timu takriban karibu 19 au 20 ambazo pia zilishiriki ligi ambayo ilikuwa inasimamiwa na mkoa imeisha, na hatimaye tukatoa hizi timu 9 bora. Leo ndio tunaanza tarehe 3 mwezi wa kwanza 2020. Tumepelekea leo tumefikia hatua hii, na ndio tunaanza hapa ligi yetu kwa timu hizi wenyeji za Bagamoyo, Kiembeni na Baga. Watatufungulia muda si mrefu ili kuanza kuona nani anaweka njia ya kuelekea kuchukua ubingwa wa mkoa akawakilisha mkoa katika mashindano yanayosimamiwa na TFF yanaitwa kwa kifupi RCL. Kwa hivyo naamini mpira wetu wa mkoa wa Pwani unakuwa. Baadhi ya vijana walipata nafasi ya kuteuliwa katika timu za taifa za under 15 na under 17, na hivi tunavyozungumza kwamba vijana wale wapo kule wanaendelea. Kwa hivyo hii ni kuonyesha moja ya matunda ambayo mkoa wa Pwani unafanya jitihada kubwa za kuinua soka la nchi yetu. Kwa hivyo tunashirikiana kila kona, kila engo na kila mdau kuona namna gani mafanikio haya yanapatikana, na kama unavyojua ni kwamba mpira lazima uchezwe kila eneo. Tulikuwa zamani tuna mazoea makubwa sana mpira, ligi zetu, vituo vyetu viko Kibaha ambapo ni makao makuu ya mkoa wetu, lakini tunasema hapana, ligi au mpira unatakiwa uchezwe kila mahala. Tumemaliza mashindano yetu kama hivi karibuni, muda si mrefu, tulikuwa na vituo kama vile Chalinze kule maeneo ya Msata, tulikuwa na kituo kule Ikwiriri, na pia kituo kingine kilikuwepo hapa Bagamoyo. Kwa hiyo tunashirikisha maeneo mbalimbali kuona wadau wetu wanafaidika vipi, wanauona vipi, wanahamasika namna gani na mpira huu, na hatimaye uwaguse watu ambao wapo waone kwamba na wao wana sehemu ya kutaka kushiriki au kutoa mchango wao. Leo tunafungua mashindano haya kama unavyoona hapa, hiki kituo kina timu 9 kutoka kona mbalimbali za mkoa wetu wa Pwani. Kuna timu hapa imetoka Mafia inaitwa Black Rhino, kuna timu ambazo zimetoka wilaya ya Rufiji, kuna timu zimetoka wilaya ya Kibiti, zote ziko hapa. Timu zimetoka wilaya ya Kibaha, Bagamoyo wenyewe. Kwa hivyo timu hizi 9 ziko hapa kwa ajili ya kuona namna gani soka letu litachezwa. Kwa hivyo ndani yake kuna vijana wa aina mbalimbali wamekuja, wadogo, wakati, wakubwa kabisa, ambao watakuja kuonyesha umahiri wao, na naamini kwamba katika hao ambao vijana wamekuja hapa kucheza mpira huu, wako ambao watapata nafasi ya kutoka moja kwa moja kwenda kucheza katika ngazi za ligi daraja la pili, daraja la kwanza, hatimaye wengine watapata nafasi ya kwenda ligi kuu. Mkoa wa Pwani mara kwa mara wamekuwa wakitoa wachezaji wengi sana wazuri, na yote kwa sababu gani? Kwa sababu mpira wao hauna shortcut, ni mpira ambao unachezwa kuanzia katika level ya grassroots kuja juu. Huwezi kucheza mpira kwa kupata mafanikio ili mradi tu umefikisha timu pale moja mbili za ujanja ujanja. Hapana, mpira lazima uchezwe kila sehemu, ili wale washindi wanaopatikana nafasi ile ndio wanapata nafasi ya kwenda juu kuleta ushindani uliokuwa mkubwa na wa hali ya juu sana. Kwa mfano kama hivi ni kwamba timu 9 ziko hapa zimetoka mkoa mzima. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna ladha na mchanganyiko wa aina gani, na watu wote hawa wako chini ya Korefa, usimamizi wa Korefa, kamati ya utendaji ndio inasimamia na ushiriki mambo yote haya. Na hivi sasa tupo katika wilaya hii ya Bagamoyo, ni kwamba Korefa imekasimu madaraka yake hapa ili ligi iweze kuchezwa. Kwa hivyo tunajaribu kuwashirikisha pia viongozi wa wilaya mbalimbali kuona kwamba wao pia ni sehemu na wana mchango, pia waweze kujifunza kuona namna gani mpira unatakiwa kuongozwa. Mpira sio ofisi, sio makaratasi, mpira ni vitendo viko ndani ya uwanja.
Labda mwenye.